Binti zetu ambao wanaweza kuwa na upungufu wa damu. Tumefurahishwa sana, lakini tumefurahishwa zaidi kuunganishwa kwa swala la utafiti na kilimo, kwa sababu kwa kweli tija katika kilimo inahitaji sana utafiti, yani kuangalia ni kiasi gani tunaweza tukazalisha alafu tukaongeza tunapata nini katika ekari moja na tunapata nini kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu hatuwezi kuwa tunalalamika bei ya bidhaa za kilimo kwamba ni ndogo. Ile bei inaweza ikawa ndogo, lakini kama unazalisha sana kwa mtu mmoja au sana kwa ekari moja, itamnufaisha mkulima kwa sababu atapata kipato kikubwa japo bei ni ndogo. Itamnufaisha mlaji ndani ya nchi kwa sababu anaweza kupata bidhaa hizo kwa bei rahisi. Itanufaisha viwanda ambavyo vinanunua mazao ya kilimo, lakini itatuwezesha sisi kushindana katika soko la dunia wakati wa kwenda kuuza. Hilo tumefurahi sana, lakini kuna jambo kubwa ambalo limetufurahisha, kazi nzuri sana anaifanya mkurugenzi wetu wa COSTECH. Kwa kweli ni vizuri tu mtu akifanya vizuri useme. Tumeona mambo mengi ambayo amesupport. Sasa tunachohitaji kikubwa ni kuhakikisha kwamba kile kilichogundulika sio kitu cha maonyesho mwaka huu, mwakani, mwaka kesho kutwa. Tumeshakiona, sasa tukione kinaingia sokoni, kinaanza kuuzwa. Tumepitia vile vile banda hapa la VETA na katibu mkuu, nako tumeona vitu vingi vizuri. Tumeona elimu ya utengenezaji wa simu hizi zikiharibika. Tumemwona yule binti pale ambaye anatengeneza simu, anafanya kazi Kariakoo, amefundishwa na VETA, naye ametuambia kwamba tuongeze elimu hiyo kwa watu wengi zaidi. Kwa ujumla VETA banda lao kwa kweli ni zuri sana. Ningehimiza watu wanaokuja wapitie VETA vile vile. Kuna vitu vizuri sana vya kuangalia humo. Lakini kwa ujumla maonyesho haya yana hamasa kubwa. Tunaona
Naitwa Anthony Mzee Kasore, kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Tupo katika maonyesho ya Nanenane, na katika maonyesho haya tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaonyesha wananchi, lakini pia tunaonyesha taifa letu kazi ambazo VETA tunazifanya na tunazozitekeleza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli zinazotekelezwa za kiuchumi nchini zinakuwa zinaweza kupata usaidizi au kupata namna ya kuweza kufanikishwa kwa haraka. Na kwa upande wetu sisi VETA tunatoa mafunzo ya ufundi stadi katika nyanja mbalimbali, na katika utoaji wa mafunzo hayo tunawafundisha vijana kwa ajili ya kuweza kuwaandaa kuja kuingia kwenye soko la ajira kwenye nyanja mbalimbali za uwekezaji, viwanda, kilimo, ufugaji. Vyote hivyo tuna maeneo ambayo sisi tunatoa mafunzo hayo. Na katika eneo hili la upande huu wa Nanenane tumekuja na bidhaa mbalimbali, lakini pia tumekuja na bunifu ambazo zimeletwa kwa ajili ya kuweza kwenda kuwasaidia wakulima kwa urahisi kufanya shughuli zao za kilimo, lakini pia kufanya shughuli zao za ufugaji. Kwa hiyo tumeainisha maeneo mbalimbali katika kusaidia huduma hizo. Tupo na vitu ambavyo tunavyovifanya kama vile eneo zima la utengenezaji wa vienge vya chuma kwa ajili ya udhibiti wa sumukuvu, lakini pia tunalo eneo lingine la kuweza kutengeneza vifaa ambavyo vinawasaidia wakulima kuweza kusaga kama ni karanga au bidhaa zingine kuzisaga kwa urahisi. Tunazo pia mashine nyingine ambayo imebuniwa kwa ajili sasa ya kushikaushia mazao lakini na vyakula ili viweze pia kutumika kwa baadaye, ili kuweza kuongezea thamani au kumwezesha mkulima kuwa na hiyo bidhaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Kwa hiyo tunayo maeneo mbalimbali ambayo tumekuja kuonyesha, lakini pia tumekuja kuonyesha huduma zetu zinazopatikana za utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi nchini. Kama tunavyokumbuka, VETA tupo katika mikoa yote, na sasa hivi serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeongeza tena wigo. Sasa hivi tumeenda katika wilaya zote nchini. Kwa hiyo tulikuwa na wilaya chache zina vyuo, lakini sasa hivi tumeenda kujenga vyuo katika wilaya 64 na chuo kimoja cha mkoa wa Songwe, mkoa mpya, ambapo sasa hivi sasa huduma za upatikanaji wa utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi vitapatikana katika maeneo yote nchini. Na hiyo pia itakuwa inaendana sambamba sasa na shughuli za uwekezaji ambazo zinafanywa katika maeneo hayo yote. Lakini cha mwisho kikubwa ni kwamba tuna mradi tuliofanya wa Sumukuvu ambao tuliweza kufundisha vijana 420 nchi katika wilaya 20 hapa nchini, na vijana wale waliweza kupata ujuzi huo na wameweza sasa kuweza kutunukiwa vyeti kwa uwezo ambao wameonyesha. Na sasa hivi sasa Mheshimiwa Rais ataenda kuwapatia vifaa ambavyo vinatolewa na serikali bure kwa wale vijana, ili sasa waweze kwenda kujitegemea, lakini na kuweza kwenda kutengeneza vifaa hizo vienge vya chuma. Kwa hiyo ni vifaa ambavyo vijana wameenda kuvitumia na wataenda kufanyia kazi nyingine mbadala. Kwa hiyo vijana watajiajiri na wana uwezo sasa kwenda kuingia kwenye shughuli za kiuchumi ambazo zinatekelezwa na kila Mtanzania.